Thalithan, ila sadiqati zawja, muda huko bado. Ila sadiqati zawja, twenda kwa marafiki wa wanawake. Kila mke wa mtu pengine ana rafiki zake, binadamu ana marafiki. Sasa hizi salamu kwa marafiki. Ayatuha sahiba, ewe rafiki yake huyo mke wa mtu, kuni khaira ukhtin li ukhtiki, kuwa bora wa dada kwa dada yake. Wahrisi alaiha akthara mimma hiya harisatun ala nafsiha, na kuwa na hirsi na pupa na rafiki yako kuliko vile alivyo na pupa na nafsi yake, yani bimaana msaidie. Wakhudhi biyadiha fi an tabirra zawjaha, mshike mkono mwenzako ili amfanyie wema mume wake, usimtie maneno dhidi ya mume wake. Mshike mkono amfanyie wema mume wake. Watakhdumahu, kadhalika amfanyie khidma mume wake. Watuaddi huquqa man fi baitiha, na kutekeleza haki za wale walioko ndani ya nyumba yake katika watoto na mume. Wastaghni an qada'i sa'atin tawilatin min muhadathatiha wa ishghali waqtiha wa hadrihi, kisha utosheleke kutokamana na kupoteza masaa marefu kwa kuzungumza naye, ukaushughulisha wakati wake kwa mambo ambayo hayana faida. Kuna baadhi ya wanawake arhamkallah huwashughulisha wanawake wenzao kutokamana na majukumu yao, hasa siku hizi katika hii mitandao hii inayoendelea. Mtu apiga simu kwa mke wa mtu saa zima bwana, alafu ukisikia alafu akaenda huko hakuna la maana moja. Na mkwenda harusini, sijui yule antoka hivi, umuona yule, basi mambo ya watu bwana, watakia nini? Na kuna watu wajulikana mpaka wao kwa wao, so, fulani yule utafikiri mmeza kaseti, hanyamazi. Yani wao kazi yao kupoteza muda wa wenzao tu. Fakam min ittisalin kana sababan lilinqita', mawasiliano mangapi yamekuwa ni sababu ya watu kukatana. Wewe unaunganisha, kumbe ndo wakata. Yule mume yuko nyumbani amngojea mke, wameshika simu jisali zima mpaka amelala. Kile anachotaka kusema pia hakuweza kukisema tena. Wewe wafikiria baada ya siku mbili tatu nne, si ana dhiki yule mume, mwisho waje kuvunja nyumba ya watu wewe. Wa kam min tawasulin kana sababan lilinfisal faltahrisi ala i'anatiha ala wajibatiha akthara min hirsiki ala qada'i waqti faraghaki fi waqti shughuliha. Kwa hiyo kuwa na pupa sana ya kumsaidia katika kutekeleza mambo yaliyo na wajibu juu yake zaidi kuliko pupa yako ya kupoteza muda wako ambao wewe una faragha ukampotezea mwenzako ambaye yuko katika hali ya shughuli, ana kazi, hajapika, hajafanya. Mara ngapi umsikia mwanamke, mimi sijapika, la nilikuwa nazungumza kwenye simu najisahau sijapika. Alikuwa na wajibu wake, lakini wewe hufikirii. Alafu hizi simu za nusu saa jamani, jisaa zima za nini? Za nini? Salamu alaikum, vipi hali, jambo la muhimu ulize basi kwisha. Lakini watu watakaopoteze mida ya wenzao tu. Bali kuna wengine wabaya zaidi. Sasa wengine ni wachochezi haswa katika nyumba za watu. Wangapi katika wanaume ambao wapata tabu katika majumba yao, ukiangalia vizuri, sababu ni rafiki yake mke wake ndiye anayesababisha vituko vyote hivi. Kuna wengine usikubali, fanye usikubali, ili neno ukisema usikubali ujue yote ya fitna huyo. Ukisikia neno usikubali, fanya hivi, yani amuinsight yule mwanamke dhidi ya nani? Dhidi ya mume wake. Wewe ukimsikia tu mwanamke akwambia taratibu bwana, una wako kaa huko huko, usiingilia. Usikubali, usikubali. Usikubali nini? Mbona wewe wakubali? Yeye alala raha mstarehe kule na mume wake, lakini nyumba ya wengine ashaitia moto, angalia kwa mbali tu. Wewe ona rafiki yako, kumbe wakuvunjia nyumba yako. Hili jambo hatari sana, wallahi hatari sana. Na siku hizi wako sana wanawake wa aina hiyo, wako wengi ambao kazi yao ni kuharibu. Basi mume wako ninamuona Wewe umtakia nini? Unamuona ndio nini? Yaani huku Mombasa hakuhitaji CCTV. Hakuhitaji, weka balcony tu. Wakuta mama amekaa kule juu apiga. Namuona. Namuona, una kazi wewe. Una kazi wewe, umekaa balkoni tu. Balkoni achungulia tu nani ampita, nani ankwenda hivi, kisha simu anaweka mkononi. Halo, nikupe nyeti. Nyeti nini? Muharibu majumba ya watu tu. Chembelecho watu hapa itawasabasi. Kazi yao wao kuangalia nani ampita, nani akupita. Umbea umeenea haswa hapa Mombasa hapa. Da, hapa hatari Sheikh. Hapo kikona kitotoro tu hivi. Pa. Wewe waona umepita tu. Ha. Habari zishafika. Waje nyumbani ulizwa ulikuwa pale kulikuwa na nini? Esh khussa shawalan. Unjuaje mwanzo wenu napita pale? Hakuna cha CCTV, kuna watu vichwa vyao kama CCTV, kazi yao wao kuangalia mambo ya watu tu. Humu yako sana. Ha, mtakuja kuniambia nyinyi. Hawa wanaoharibu majumba ya watu wakome.